Naam, kama ambavyo tumekwisha kukujulisha awali, tuko hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni asubuhi kabisa hii na tupo na mashabiki au wadau wa soka, lakini mashabiki kindakindaki hawa wa klabu ya Simba, na tunakwenda kusikia mawili matatu kutoka kwao, lakini kubwa hasa ambalo ni la kushangaza, mabwana hawa wamesafiri kutokea Dodoma kuja kushuhudia mtanange safi kabisa wa Simba dhidi ya Al Ahly jioni ya leo. Blaza, mambo vipi?
Safi kabisa kaka.
Safari ilikuwaje?
Ilikuwa njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Tumeondoka jana saa 2, tumeingia hapa asubuhi saa 9 alfajiri.
Na kipi hasa kimewahamasisha kuondoka Dodoma kuja hapa?
Cha kwanza ni kawaida yetu kusafiri kila wakati kwa sababu tuna matawi Dodoma, ni kawaida yetu, ni kama ratiba kuja huko. Lakini kikubwa zaidi kilichotuleta hapa ni kwa sababu ya ufunguzi wa Super League ambayo tuna hakika kwa sababu ni mashindano makubwa ambayo yamedhaminiwa kwa hela nyingi, na kwa Afrika Mashariki Simba ndio wanawakilisha, kwa Tanzania tuseme ndio inayowakilishwa kwa sababu ya kumaintain kwa kushiriki mara nyingi zaidi. Haijaingia kwa bahati mbaya, imeingia kwa sababu ya ushindani unaoonyesha kila wakati na kuwa na wafasi wengi, ndio maana imefika hapa leo. Na tumekuja kwa sababu tumeamua, na sisi ni wa mashabiki ambao tunaipenda kwelikweli Simba, tunahitaji kujua vitu vingi kuhusu Simba na inatupa furaha siku zote. Tumekuwa tukipata furaha kutokana na timu yetu.
Sasa mmekuwa mkipata furaha kutokana na timu yenu, mmesafiri kutoka Dodoma mpaka hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Vipi kama msipoondoka na kile mlichotarajia?
Cha kwanza ni ngumu kwa sababu sisi ni maaskari, tunaenda kushinda. Hicho cha kwanza. Kushinda kwetu ni lazima, watake wasitake, kushinda ni lazima. Yaani iwe maji, iwe jua, iwe mvua, lazima tushinde. Haijawahi, yani lazima tushinde kwa sababu tuna jeshi lililokamilika kuanzia mabeki, viungo, washambuliaji, mawinga, namba zinasoma. Hey, matokeo hapa karibuni nyinyi wenyewe ni mashahidi. Tumeshinda, kwa tuna morali ya ushindi, na kwa saizi kama tuna majeruhi basi ni mmoja. Wote wamesharudi kwenye nafasi zao na wote wako kwenye mashindano. Kwa hiyo hakuna ambacho kitaharibika. Al Ahly ni timu kubwa Afrika, lakini wanajua mziki wetu ukoje tunapofika kwenye uwanja wa Mkapa. Ndio maana kuna ile kauli mbiu, kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo inajulikana kabisa. Hata Afrika wanajua kabisa. Ndio maana leo hata baadhi makocha, wachezaji wa zamani Didier Drogba, Arsene Wenger wako hapa kwa sababu ya namba zinazosomeka, kwa sababu ya kile tunachokifanya siku zote tukiwa kwenye mashindano. Blaza, kushiriki klabu bingwa mara 5 mfululizo sio mchezo. Kuna timu ziliingia na kutoka, ziliingia na kutoka. Tazama hata watani wetu ni miaka mingapi? Miaka 25 hawajashiriki. Wamekuja kushiriki safari hii. Lakini sisi tumeona yani imekuwa kama ni maisha yetu ya kawaida ambayo tunaweza kushiriki. Kwa hata kuja kutoka Dodoma mpaka hapa ni mojawapo ya kile tunachokifanya kuonekana hatuna wasiwasi nacho. Hata Al Ahly wenyewe wanajua kabisa kwamba tunaenda kukutana na mtu aina gani. Ndio maana na wenyewe wamekuja wamejiandaa, wamekuja na mapipa ya barafu, wamekuja na kila kitu. Yote wakiamini kwamba tunaenda kwenye msitu wa Simba. Kwa hiyo tujiandae kuumia. Yaani kama hapa wamekuja leo ni kwa ajili ya kupunguza magoli tu, lakini sio kutafuta matokeo. Yaani wale wanachokiwini wenyewe, aidha kufungwa, kupunguza magoli. Yaani wamejitahidi sana, lakini sasa ndani ushindi ndio 90%. Wamekuja kupunguza magoli tu. Kama magoli yalikuwa matatu, basi angalau kama tufungwe hata mawili sio mbaya. Kwa sababu timu kubwa of course kufungwa magoli mengi ni aibu. Hiyo iko wazi kabisa. Ndio maana ukuta hata Simba toka ilivyokuwa Simba kubwa hatujawahi kufungwa magoli mengi.
Lakini huyu tunamzungumzia hapa ni bingwa, ni klabu bingwa Afrika. We ujasiri unaotoa wapi wa kusema kwamba amekuja kuisha au amekuja kufungwa hapa?
Anayekufunga mara mbili hajakubahatisha siku zote. Yaani mimi nikikupiga ngumi ya kwanza, nikakupiga na ya pili, mimi na kuweza. Kwa hiyo hata yeye anajua kabisa. Ndio maana hata leo ukienda hata kule Morocco, Mamelodi Manani, wote wanamjua Simba ni nani. Kwa hiyo ana uhakika anachokifanya, anafanya kitu ambacho kabisa kiko kamili. Kwa hiyo hatuangalii kwamba yeye ni bingwa wa Afrika. Leo ukitamka vilabu 10, namba ya Simba ipo pale. Umeona? Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba ndio maana Simba hawana pressure aina yoyote. Tunaona mechi ni mechi ya kawaida kama mechi zingine, kwa sababu tumeshakutana nao mara nyingi, tunawajua vizuri, uwekezaji ni mkubwa, tuna wachezaji wakubwa. Mimi nikitaka nikwambie katika msimu ambao tushaikuwa na wachezaji wazuri na wenye vision kubwa ni mwaka huu. Kuna washambuliaji zaidi ya 6 pale. Umeona? Yaani mpaka kocha mwenyewe anafikiria ni mwanzishe nani.
Yaani wewe una Kibu unaonana. Umeona? Una Fili, una Baleke. Una Miquissone. Hebu angalia mwenyewe, hata kama wewe ungekuwa ni kocha unamwanzisha nani? Uko pale pale. Sema tunatofautiana jinsi ya kujua mpira. Mimi nikwambie blaza. Miquissone mara ya kwanza wakati kabla hajaondoka Simba alikuwa anategemewa kama mshambuliaji, yani ni kiungo mshambuliaji wa kufocus. Lakini sasa hizi majukumu yake ni kulisha. Kwa watu wengi wanasema kwamba Miquissone ame drop mpira, hamna, haja drop. Ni kwa sababu namna ya mfumo wa kocha na namna ya uchezeshaji ndio inatakiwa acheze vile. Hata namna alivyokuwa anakuja Simba kwa mara ya kwanza kabla hajaondoka kwenda Al Ahly, ndivyo alivyokuwa anacheza. Umeona? Kwa hiyo kwa saizi hivi watu wengi wanajua Miquissone ame drop, lakini Miquissone haja drop. Ni kwa sababu ya mfumo. Kwa sababu na washambuliaji wanaokupa keki kila siku. Kwa hiyo unafika wakati yeye anabakia kama kiungo, majukumu ya mshambuliaji yanabakia pale pale. Umeona? Ndio maana hata siku ile mechi ya Singida kule, unaona mwenyewe kwamba matokeo kabisa dakika 90, lakini watu wanakuja kukupa matokeo mazuri kabisa ambayo hukutegemea. Ni kwa sababu ya kuwa na watu ambao wanaweza kutafakari mechi na kuweza kuibadilisha. Unamtoa Mzamiru unamuingiza Kanuti. Yaani unatoa jiwe unaingiza Bahari. Kwa kila kitu kinakuwa kiko very clear. Kwa mimi naamini kama leo wamekuja Al Ahly hapa, huzuni na wahusu. Yaani kutoka kwa huzuni ni kawaida yao, wanajua kabisa. Watake wasitake.
Naam, wanajua na inaonekana na wao walivyokuja wamekuja wamejipanga wakijua kabisa kwamba wanaenda kukutana na klabu ya aina gani, iko top 8 katika vilabu bora barani Afrika. Kwa hiyo wamekuja wako full gwanda, wamejipanga kuja kukamia mchezo kuhakikisha kwamba wanavunja ile rekodi ambayo ilikuwepo kwamba wamepigwa mechi mbili hapa nyumbani, na wamekuja kuhakikisha kwamba mechi hii hawapigwi tena, wanaondoka na ushindi ili mkakutane nao tena nyumbani kwao.
Ndio maana mara kwanza nimekuambia hivyo, wamekuja kupunguza magoli. Kwa maana wanajua kabisa. Na hata wenyewe walivyoona yale makundi yamepangwa kwamba watakutana na Simba tayari, ndio maana waliomba hata wachezaji wao wasiitwe kwenye national team kwa maana ya kufanya maandalizi makubwa. Kwa maana tunaenda kukutana na mtu ambaye yani iwe isiwe lazima tunaenda kufa. Sasa ili angalau unajua huu mchezo sio mchezo mmoja, ni mchezo wa marudiano. Kwa kila mtu ambapo anapokuwa nyumbani anatumia ile nafasi ya kuweza kushinda kwa nguvu zote. Lazima ashinde magoli mengi ndipo akule aende akafanye nini? Akapunguze aweze kupata hata sare na inamsaidia. Kwa hata yeye anakuja kwa maana ya kupunguza magoli, angalau kule akafanya kitu chochote. Lakini anajua kabisa anaweza kukutana na mtu, kwa sababu hata yeye mwenyewe siku hizi mitandao iko mingi. Anaangalia usajili wa timu, anajua hapa nifanyaje. Umeona? Wewe kumbuka mechi ya kwanza tunamfunga tulikuwa na wachezaji wa aina gani? Mechi ya pili tulikuwa tunamfunga na wachezaji wa aina gani? Tumetoka AS Vita kule kupigwa kule, tukaja tukapigwa na Al Ahly kule. Lakini walivyokuja wote nyumbani tuliwafanyaje? Wote walifungwa. Ni kwa sababu tayari tulikuwa tunaenda tunasogea, tunasogea. Mpaka saizi nikikuuliza mwandishi kwamba mara ya mwisho Simba kufungwa goli 3-4 ni lini? Ni muda. Kwa huko tumeondoka, sasa tuko hapa. Ndio maana hata namba za kiwango cha FIFA za Afrika zinajieleza. Ni kwa sababu ya performance ambayo tuko bora. Leo Simba hawajai kuwa na viungo 6 wa katikati, lakini mwaka huu wanao, ambao leo unamweka Kanuti anakupa kitu, unamweka Ngoma anakupa kitu, unamweka nani Mzamiru anakupa kitu, ambaye anaweza kuchezesha mechi yote. Unamweka Chama, hata Tanzania hapa kuna mchezaji kama Chama hamna, hayupo. Yaani huo ndio ukweli kabisa. Ni kwa sababu mtu anaweza kucheza na game yote ya aina yoyote ile. Kuwepo wachezaji kama hawa kina Ngoma, wachezaji wa kimataifa wakubwa, kuna kupa kabisa kwamba hapa kitu gani kinaenda kutokea. Al Ahly inawezekana kwa sababu tunasema kwamba ni timu kubwa, ni kweli ni timu kubwa. Lakini sasa tukienda uwanjani wanakupa nini? Kwani kipindi kile ambacho tunawafunga hapa walikuwa na wachezaji wakubwa, jina makubwa, wametoka kuwachukua wachezaji ya Aston Villa kule, anavunja mkataba anamleta huko. Mtu kafano mwaka huu amemchukua mchezaji kwa milioni 200. Umeona? Lakini wanajua sasa tunaenda kufanya nini kule. Tunaenda kukutana na mtu aina gani? Leo ukiwauliza kwamba katika mechi zenu ni mechi gani ambayo inakuwa ngumu, wale watakwambia Dar es Salaam. Yaani kwa namna hata iwe giza. Unakumbuka umeme ulishaikata hapa?
Tacheza hata kwa tochi.
Kabisa. Hata ule uwanja ujae maji wote. Wanajua. Wanajua shehe wangu. Yaani hiyo ndio shaka kabisa. Jiamini. Wewe chukua habari ukiwa umeshiba.
Shukrani kaka.